الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، بعدكم شكور الحق سبحانه wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na darsa yetu ya tafsir, tukiwa tupo katika Suratul Qiyama, na katika darasa ya mwisho tulifika katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake ni basira, ni mjuzi zaidi. Kila mmoja anaijua vizuri sana nafsi yake, yaliyokuwa mazuri yaliyoko katika nafsi yake na vile vile mabaya yaliyoko katika nafsi yake. Picha ambayo kwamba anayoitoa nje kwa watu, je, ndio ile ile picha iliyomo ndani yake na uhakika wake? Ama picha ya nje ni picha ya kutengeza na ndani ni mtu tofauti kabisa? Bali insanu ala nafsihi basira. Hata kama watu watakusifu, wakakutanguliza, wakakupa nafasi, pengine wakataka na dua kutoka kwako, pengine wakataka uwasomee maji, wakiwa naitakidi kuwa wewe ni mja mwema, kwa sababu wanakuona pengine wavaa kanzu, waswali, picha nje walioipata ni nzuri. Je, imaanishe kuwa ule uhakika wako wa ndani usahau kwa kuwa watu wamekutazama kwa jicho hilo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa stara? La tatruk yaqina ma indaka bidhanni ma inda an-nas. Anatuambia al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari, usiwache afwan, asema al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari radhiyallahu anhu katika hikam zake, usiwache yaqini iliyokuwa kwako kwa dhana iliyokuwa kwa watu. Kwa kupitia yaqini wajua uhakika wako, kwa kupitia yaqini wajua mipaka ya ilaka yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupitia njia ya yaqini unajijua vizuri wewe mwenyewe ulivyo. Bali al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Mwenyezi Mungu akatuambia hata kama walau alqa ma'adhira. Hii aya ina tafsiri zaidi ya moja kama tulivyosema kwa mufassirina, na itategemea na namna utakavyolifasiri neno maadhir. Walolifasiri maadhir kuwa ni jama, wingi wa mi'adhar, neno ambalo kwamba lina maana ya satr ama sutur, sitara, pazia. Walofasiri kwa maana hiyo walau alqa maadhira, wamesema maana yake hata kama atateremsha sitara, yani hata kama atafunga milango, akafunga madirisha, akajificha ndani kwa ndani, akafanya ya kufanya, wengine hawataona, lakini yeye anajua. Wengine hawatojua yale aloyafanya kule ndani baada ya kuteremsha zile stara, baada ya kufunga pazia, waliokuwa ndani hawatojua, Afwan, waliokuwa nje hawatojua kwa sababu hawakuona, lakini nafsi yake yajua ama haijui? Yajua vizuri, eh? Kwa hivyo atadanganya wengine, atajificha kwa ajili ya wengine, lakini nafsi yake inajua vizuri sana kile anachokifanya. Kwa hivyo hiyo ni tafsiri ya kwanza, walau alqa maadhira, hata kama atateremsha zile pazia. Wengine wakafasiri walau alqa maadhira, sema natokamana na neno udhur, yani hata kama atatoa nyudhuru, yani ukikosa kubali kosa, huna haja kuanza mubarirat, wajua ilikuwa hivi ikawa vile. Hata kama utatoa udhuru, lakini ndani mwako unajua uhakika walikosa kwa wewe umekosa. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, hawatopewa idhini ya kutoa nyudhuru kwa sababu hawana udhuru. Makufar siku ya Kiyama watakuja na udhuru gani? Mwenyezi Mungu amewapa njia za kufahamu, akawapa masikio wakaweza kusikia, akawapa macho wakaweza kuona, akawatumia mitume, akawatumia na vitabu na risala ikawafikia, lakini hawakutaka kuifuata. Hawana udhuru wa kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tuliposimama katika darsa yetu ya mwisho ya tafsiri. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Khitabu sasa inaelekezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, usiuharakishe, usiutingishe ulimi wako kwa kupitia wahyi, kwa kutaka kufanya haraka. Tukirudi katika Jami' ya al-Imam at-Tirmidhi radhiyallahu anhu, hadithi ya kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas akieleza aya kama hii asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiteremshiwa wahyi, yani anapokuja Jibril alayhi salam kumletea wahyi, anapomsomea ule wahyi, Mtume alikuwa akitingisha ulimi wake. Mtume alikuwa akiutingisha ule ulimi wake. Kwa hivyo akaambiwa la tuharrik lisanak bihi, au la tuharrik bihi lisanak, usiutingishe kwa kupitia huo wahyi ulimi wako. Kwa hivyo Sayyidina Jibril anaendelea kusoma na yeye anasoma nyuma yake, anaharakisha. Hajamaliza Sayyidina Jibril kusoma na yeye ana tayari anapeleka. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo? Kwa nini? Anataja mmoja katika maulama wa salaf anajulikana kama Amir Ash-Sha'bi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiharakisha, yani hasubiri Jibril amalize, pale pale anauharakisha ulimi wake kusoma kile ambacho kwamba Jibril anakisoma kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, mahaba yake kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa anayapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo pale pale anataka kuyatamka. Jambo la pili ama sababu ya pili, asema halawa, utamu alokuwa akiuhisi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuisoma Qur'ani. Na hapa linakuja swali, je, mimi na wewe nini mafungamano yetu na kitabu cha Mwenyezi Mungu? Nini mafungamano yetu na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, tuna mahaba nayo? Tuna fungu na wakati katika siku tunahusisha kwa ajili ya kukisoma? Hili ni swali kila mmoja atakikana kujiuliza. Ama tutaingia katika lile grupu ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamshtakia Mola wake, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ya Rabbi, watu wangu ama umma wangu wameigura hii Qur'ani. Na ikiwa unaisoma Tuende katika nukta ya pili. Mtume alikuwa akisikilia ladha. Sisi la kusikitisha, ladha tunaihisi katika vyakula na vinywaji. Mtu akila sijui ni biriani, sijui ni pilau, ndo anasikia ladha. Mtu anapokunywa kama ni juisi, ni soda, anasikia ladha. Swali linakuja, je, ladha ya imani unaipata unapofanya taa? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu mtu akiwa nayo hupata utamu wa imani. Katika hadithi nyingine, dhaqa ta'ama al-imani, ameonja utamu wa imani. Kwa hivyo imani ina utamu, ina taste, ina halawa, ina utamu na uzuri. Na ndio maana baadhi ya wema, na haya maneno mara nyingi hushtusha watu, baadhi ya waja wema walikuwa wakisema, mimi mwezi wa Ramadhani sisomi Qur'ani mchana, nasoma usiku. Ukisikia haya maneno mwanzo bila kujua sababu, unaweza kusema huyu mtu kapinda, unaweza kusema amekosea, kwa sababu shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani, na ndio muumini atakikana aisome kwa wingi Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Mbona huyu anasema mchana haisomi, anasoma usiku? Sikiza sababu yake. Anasema kwa sababu nikiisoma Qur'ani nahisi utamu katika ulimi, najihisi kama naramba asali. Nikisoma Qur'ani nahisi kama, kwa hivyo naona uzito kuisoma mchana, naona kama nitafungua saumu yangu, ni kama nairamba asali, ndio maana naisoma usiku. Angalia sababu ilivyokuwa nzito, eh? Ladha na halawa anayohisi katika kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo anasema Amir Ash-Sha'bi ndilo lilomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ataharakisha ule ulimi wake kabla ya Sayyiduna Jibril kumaliza kumteremshia ule wahi. Kwa hivyo sababu ya kwanza, mahaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sababu ya pili, ladha na halawa na utamu anaopata katika kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya tatu ni kuwa alikuwa anahofia kusahau, ilikuwa anahofia kusahau. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anautingisha ulimi wake ili asisahau yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya kama hizi kumthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hutosahau. Na sisi tutachukua jukumu la kuihifadhi Qur'ani na kuifanya wepesi katika ulimi wako. Kusahau usifanye wasiwasi. Sanuqri'uka fala tansa, akatuambia katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakusomea fala tansa, wala hutosahau. Kwa hivyo wasiwasi wa kusahau wache. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, wala usifanye haraka Qur'ani kabla hujamaliziwa kuteremshiwa ule wahyu wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama asifanye haraka katika kuharakisha ule ulimi wake kabla Sayyidina Jibril alayhi salam. Na hili halimaanishi kuwa mtume alikuwa anafanya makosa, la, bali linamaanisha kuwa Mwenyezi Mungu anautuliza moyo wake na anamtoa wasiwasi. Kwa hofu yako pengine utasahau, usifanye hiyo hofu, wewe hutaisahau Al-Qur'an Al-Karim. Na ndio naona baada ya hapo akamwahidi mambo matatu, akamwambia inna alaina jam'ahu wa Qur'ana, ni juu yetu sisi, hakika ni juu yetu sisi jam'ahu, kuikusanya hiyo Qur'ani. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas asema yani an najma'ahu fi qalbik, tuikusanye hiyo Qur'ani katika moyo wako, katika moyo wako. Kwa hivyo tutaikusanya Qur'ani katika moyo wako wa Qur'ana, na vile vile tutaisahilisha kuweza wewe kuitamka kwa ulimi wako.
Kwa hivyo tukishaikusanya baada ya kuwa Jibrili ashakuteremshia ule wahi mpaka kamaliza, tukaikusanya sisi katika moyo, ulimi utatamka tu, hutoisahau. Kwa hivyo jambo la kwanza kuikusanya Qur'ani, akamwahidi katika moyo wake. Jambo la pili akamwahidi kuwa atamtamkisha kwa ufasaha na kwa namna inavyotakikana kwa kupitia ulimi wake. Na jambo la tatu, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Ahadi ya tatu ni kwa sisi tutaibainisha, ni juu yetu pia sisi kubainisha ayat za hiyo Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo kamwahidi mambo mangapi? Mambo matatu. Turudi katika la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Katika masomo ambayo kwamba tuyapata hapa ni kuwa mtu hatakikani kuwa na haraka. Sisi wanadamu kimaumbile yetu, khuliqa al-insanu min ajal wa kana al-insanu ajula, mwanadamu ni mwenye haraka sana. Kwatakikana taanni, na Mtume swalla salam ametuambia at-taanni min Allah wal ajala min ash-shaytan. Upole ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu na haraka ni kutoka kwa nani? Kutoka kwa shaitani. Haswa katika swala hili la Qur'ani. Na inapokuwa tunaambiwa tusifanye haraka kwenye kuihifadhi Qur'ani, ina maana kwenye mengine ndio haraka haitakikani kabisa. Tumakini, ikiwa katika kuifahamu na kuihifadhi Qur'ani tuambiwa usifanye haraka. Sisi mara nyingi utamwona mtu akisoma Qur'ani hamu yake ni kumaliza, hamu yake ni nitaimaliza saa ngapi hii sura na juzuu hii, juzuu nitaimaliza muda gani? Mimi nina khitma nataka kumaliza, nitaimaliza wakati gani? Kwa hivyo sisi mara nyingi tukisoma Qur'ani tusoma kwa hamu ya nini? Ya kumaliza, na si sawa. Ni katika ajala ambayo kwamba haitakikani katika kusoma Qur'ani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa tartib na mpangilio unaotakikana katika nini? Katika Qur'ani. Na ndio naona mara nyingi utapata watu ama vijana wanakwenda katika madaris za tahfidh, wanakwenda kuhifadhi Qur'ani, kisha baada ya kuhifadhi ile Qur'ani unapata baada muda imetoka yote. Ama amekwenda kuhifadhi Qur'ani, lakini ukija ukimuona mtaani anshinda wale ambao kwamba hawajahifadhi Qur'ani, kutokamana na vituko wanavyovifanya. Katika mashakili ambayo kwamba yametatiza watu, mbona tuna idadi kubwa katika mitaa ya vijana waliohifadhi Qur'ani wanavuta bangi? Mbona tuna idadi kubwa katika mitaa ya vijana waliohifadhi Qur'ani wameingia katika unga? Ina maana tatizo liko wapi? Kwani Qur'ani haikuwa hami? Hili ni swali ambalo kwamba limetatiza wengi kwa muda mwingi. Mzazi anaona mimi nikishamhifadhisha mwanangu Qur'ani amehifadhika, hilo wala halina shaka. Lakini mfumo wa kufundisha ile Qur'ani na kuhifadhisha, hapo ndo tunapokosea. Na hili ni jambo ambalo kwamba takikana wawe makini, haswa wale ambao kwamba wanahifadhisha Qur'ani, ambao kwamba wanasimamia madaris za tahfidhul Qur'ana, watakikana walitie maanani, waangalie mpangilio alioupanga Mwenyezi Mungu katika hizi ayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia inna alaina jam'ahu. Kitu cha kwanza nini? Jamaa, kisha ndo Qur'an. Kuikusanya katika moyo, maulama wanasema maana yake ni kuifahamu, ni kuifahamu ile Al-Qur'an Al-Karim. Mtu ambaye kwamba ataweza kuifahamu kisha akaihifadhi, ni vigumu kuisahau Qur'ani kama ile. Mtu ambaye kwamba ataweza kuifahamu. Man hafidha al-maani lam yansa al-mabani, yule ambaye kwamba atahifadhi maana ya ayat ni ngumu kusahau majengo ya maneno, yani maneno ya Al-Qur'an Al-Karim.
Ni wangapi leo ambao kwamba wanahifadhi na hawajui maana hata pengine aya mbili tatu? Ni wangapi ambao kwamba wanahifadhi Al-Qur'an Al-Karim lakini maani zake hawajui? Je, kunawezekana katika madaris za tahfidh kukawa humo humo kunawekwa durusu za tafsir, ikawa watoto wanafundishwa maani za Qur'ani kabla ya kuhifadhi, ama wanafundishwa na huku wanaihifadhi, akawa mtu anahifadhi kile ambacho kwamba anakifahamu maana yake. Kwa hivyo inna alaina jam'ahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ni juu yetu sisi kuikusanya katika kifua chako. Na aya hii pia kama wanavyotaja baadhi ya maulama wanasema ina i'jaz ya kiidadi. Aya kama hii, inna alaina jam'ahu, hapa panazungumziwa kukusanya Qur'ani. Qur'ani ilikusanywa na ilipokusanywa tukapata leo tuna sura 114 za Al-Qur'an Al-Karim. Haya na maneno hutumika kama istinas, kujipumbaza katika i'jaz ambayo kwamba inapatikana katika miujiza inayopatikana katika Qur'ani ya kiidadi. Wanasema inazingatiwa katika pande nne: nambari, ima nambari ya sura ama nambari ya aya ama idadi ya maneno ama idadi ya herufi. Ziko ngapi? Nne. Ya kwanza nambari ya sura, ya pili nambari ya aya, ya tatu idadi ya maneno, na ya nne idadi ya herufi. Sasa tuiangalie Suratul Qiyama ni sura ya ngapi katika Al-Qur'an Al-Karim? Kwa kupitia mpangilio wa suwar, Suratul Qiyama ni sura ya 75. Sio mpangilio wa kuteremshwa, mpangilio wa suwar zilizopangwa katika Al-Qur'an Al-Karim ni sura ya 75. Iangalie aya inayosema inna alaina jam'ahu wa qur'ana, utaipata ni aya ya 17. Kwa hivyo 75 ongeza 17 unapata 92. Iangalie aya imebeba maneno mangapi? Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, maneno mangapi? Matano. 92 ukiongeza 5 zinafika 97. Tayib, iangalie aya yenyewe ina herufi ngapi? Ukizihesabu utazipata ni herufi 17. Unganisha 97 na 17 utapata 114. Ndio idadi ya sura za Al-Qur'an Al-Karim, katika ijaz ya kiidadi ambayo kwamba ipo katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo katika aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kuikusanya Qur'ani, ndio tunapata ijazi hiyo ya kuwa ni imekusanywa katika sura ngapi? 10, 114. Kwa hivyo la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, tuhatakikani kufanya haraka katika kuisoma ile Qur'ani. Hii khitabu na amili kwa mtume, lakini haikuishia huko. Hatakikani mtu afanye haraka awe ataishia katika maneno bila ya kufahamu maani yaliyoko katika aya kama zile. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia afala yatadabbaruna alquran, hawazingatii Qur'ani. Yani katika Qur'ani kunahitajika tadabbur, kunahitajika mazingatio, yani uyasome maneno ya Mwenyezi Mungu na huku unazingatia kile kinachozungumziwa pale, na huwezi kuzingatia bila kufahamu maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo tunapopata umuhimu wa darsa kama hizi za tafsiri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapohudhuria utafahamu maani ya ayat. Kwa hivyo ukija kuisoma, na hakika ikiwa salatul isha Imamu atakayetuswalisha atatusomea aya hizi hizi ambazo kwamba twazifasiri sasa. Basi swala yako ambayo kwamba utasomewa aya hizi baada ya kusikia maana yake ni tofauti na swala yako uliosomewa aya hizi kabla kusikia maana yake. Kwa hivyo utakuwa unasomewa na huku yale maana yanakujilia katika kichwa chako, itakusaidia hata kukutoa katika kushughulika na mambo ya dunia. Leo manake mtu akiwa katika swala mara anafikiria mwezi utaisha lini, ration nyumbani ishaisha, bili ishakuja, landlord ananisubiri, zinazosomwa mambo ya dunia. Kwa hivyo Salami ama As-Sulami katika mabwana wakubwa waliotangulia, akieleza namna walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakisoma na wakiamiliana na Qur'ani. Mpangilio ule ule ambao kwamba upo hapa katika ayat ndivyo walivyokuwa wakifanyia kazi salaf. Anasema Abdurrahman As-Sulami, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama walikuwa wanafahamu maani, yani hawaisomi Qur'ani mpaka wajue maana yake kwanza, wafahamu maana ya zile aya. Wakishafahamu wahifadhi, wakishahifadhi wazifanyie kazi. Angalia mpangilio, kwanza wafanyeje? Wafahamu maana yaliyoko katika zile aya, kisha wanazihifadhi. Jam'ahu, kufahamu, alafu Qur'ana, kisha thumma inna au fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, kule kufanyia kazi ndio kulokusudiwa katika hii aya, wanakuja kuzifanyia kazi, kisha hatua ya mwisho wanawasomesha wengine. Baada ya kuwa wao washajua maana yake, washazihifadhi, washazifanyia kazi, wanakuja kuwasomesha wengine. Ndio mpangilio ulioko katika aya kama hizi. Kwa hivyo inna alaina jam'ahu, tuikusanye katika moyo wako ufahamu maana yake, kisha kupatikane kuhifadhika hiyo Qur'ani, kisha fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, fattabi', tutakapokusomea, tutakapoipitisha katika ulimi wako. Aya hii ina tafsiri zaidi ya moja. Wengine wasema fattabi' qur'ana, yani ukishasomewa na Jibrili sasa wewe soma baada yake. Usisome wakati yeye anasoma, usiharakishe ulimi wako wakati yeye anateremsha wahi, subiri amalize, kisha wewe baada ya hapo ndo usome. Maana nyingine fattabi' qur'ana, yani uifuate, uifanyie kazi, uifanyie kazi. Fattabi' qur'ana. Sasa haitatosha kuwa wewe umesoma ile Qur'ani, umeihifadhi ile Qur'ani, lakini huifanyii kazi, utakuwa bado hujakamilisha ule msururu unaotakikana kufatwa katika kuifanyia kazi Qur'ani. Wangapi leo tunahifadhi aya mbalimbali, lakini kisha tunakwenda kinyume na aya kama hizo? Tasikia mtu anakuhifadhia wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Wa kwanza sikuwa na subra yeye. Utamwona mtu anahifadhi aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yuhibbu Allahu aljahra bis-su'i min alqawl, Mwenyezi Mungu hapendi maneno machafu.
Na anajua na maana yake, lakini haifanyi kazi. Wa kwanza mwenye ulimi mchafu yeye. Kwa hivyo fahamu, hifadhi, alafu ufanyeje? Uifanyie kazi, kisha wasomeshe na wengine. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo afala yatadabbaruna alquran, hivi hawaizingatii hii Qurani? Kunatakikana tadabbura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada yake akatuambia am ala qulubin aqfaluha, ama katika nyoyo kuna kufuli zake. Angalia tabiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyokuwa dakika eh? Mwenyezi Mungu hakusema ama ala qulubihim aqfal, ama katika nyoyo zao kuna kufuli. Angesema katika nyoyo zao kuna kufuli, ingekuwa yeye Mwenyezi Mungu alipoziumba zile nyoyo alizitia kufuli. Na lau ingekuwa hivyo, wale watu wangekuwa na hujja ya kujitetea kesho siku ya Kiyama, wakamwambia ya Rabb, nyoyo uliziumba zina kufuli, tulikuwa tutazifungua vipi? Lakini Mwenyezi Mungu hakusema am ala qulubihim aqfal, amesema am ala qulubin aqfaluha, ama hizo nyoyo, katika hizo nyoyo kuna kufuli zake. Akazinasibisha kufuli kwa nyoyo, yani kwa zile nyoyo zenyewe ndo zilojitia kufuli, yani wale wenyewe wale watu ndo waliochukua kufuli wakazitia katika zile nyoyo. Na ndio maana maulama wanatuambia katika nyoyo kufuli si moja, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia neno aqfal. Aqfal ni jamaa, kufuli nyingi. Maulama wanatuambia kuna kufuli zaidi ya 6,000 katika nyoyo. Kuna kufuli zaidi kwa idadi ya aya za Qur'ani. Kwa hivyo kila unapofahamu maana ya aya ni kufuli umeifungua. Kila unapozingatia, angalia ilivyofungamanishwa, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha. Kwa hivyo tadabbur, kuzingatia Qur'ani, imefananishwa na nini? Kupatikana kufuli katika nyoyo. Ina maana itakayofungua hizi kufuli ni kupatikana tadabbur katika Qur'ani, kuzingatia katika Qur'ani. Kwa hivyo kila unapozingatia Qur'ani, zile kufuli zinaachana. Kwa hivyo ukizingatia aya moja, kufuli ya kwanza imefunguka, ya pili, na kila zile kufuli zikifunguka, ule moyo unapata nuru, unakuwa na nuru ya basira, nuru ya moyo. Na ndio maana moyo ulioteremshiwa wahi ukawa ndio moyo bora zaidi kuliko mioyo mingine yote. Amesema inna alaina jam'ahu, Ibn Abbas asema an najma'ahu fi sadrik ama fi qalbi, tukusanye katika kifua chako, kifua na moyo ambao kwamba kimeteremshiwa wahyi, ndio kifua na moyo ambao kwamba ni bora zaidi kuliko vingine vyote. Kifua na moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naangalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumuongoza mtu, man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Mwenyezi Mungu akitaka kumuongoza mtu hukifungua, hukipatia inshirah kifua chake. Anayetaka kuongozwa kifua chake kinapata inshirah, kinapata kukunjuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize sasa, huyu ni anayetaka kuongozwa, kefu yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemtaka aongoze, sio kuongoka yeye tu, bali na aongoze umma mzima, kifua chake kitakunjuliwa kiasi gani? Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia alam nashrah laka sadrak, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukukikunjua kifua chako, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ilikuwa Hakuna budi kupatikana jambo kama hilo ili kiweze kuhimili ile Al-Qur'an Al-Karim. Qur'ani ni nzito, sio kifua chochote chaweza kubeba. Mwenyezi Mungu atuambia, lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabal, lau hii Qur'ani tungeiteremsha juu ya jabali, la raaitahu khashi'a, ungeliona lile jabali limenyenyekea, kisha mutasaddian min khashyatillah, lingepasuka pasuka, lingekuwa vipande vipande kutokamana na nini? Kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Sasa jabali ambalo kwamba ni kubwa, jabali ambalo kwamba maumbile yake tunajua ni zito, ni gumu, ni mawe, lakini pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu atuambia lau lingeteremshiwa Qur'ani lingefanya nini? Lingepasuka pasuka. Hebu jiulize, kifua cha mtume mpaka kuweza kuhimili hii Qur'ani, huu wahi, kilikuwa ni kizito kiasi gani? Na maana kilikuwa kizito kuliko hata majabali. Ikiwa jabali litapasuka, mbona kifua cha mtume hakikupasuka? Ni kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam ni kizito kuliko jabali. Angalia kule kwa Sayyidina Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Mwenyezi Mungu alipotajalla kwa jabali, lile jabali lilifanywa vipande vipande, kisha na Sayyidina Musa alianguka akapoteza fahamu. Sayyidina Musa alianguka akapoteza fahamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza kubeba uzito wa wahi, uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuonesha kilikuwa ni kifua kizito, Kwa sababu kimebeba kitu kizito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakuteremshia kauli iliyokuwa nzito. Mwenyezi Mungu akaiita Qur'ani kuwa ni kauli iliyokuwa nzito. Sasa kauli iliyokuwa nzito haiwezi kuhimiliwa isipokuwa na kifua kilichokuwa kizito. Na kifua kilichokuwa kizito ni kifua cha nani? Cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Taib, mtu hapa anaweza kuuliza, mbona sisi twasomewa Qur'ani na hatupotezi fahamu? Ikiwa Qur'ani ni nzito, sisi twasomewa, mbona hatupotezi fahamu? Jawabu lake ni kuwa ule uzito tayari ashatubebea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kubeba ule uzito akafikisha kwetu kwa wepesi. Fa innama yassarnahu bilisanik, tumeifanya hii Qur'ani, tumeifanya wepesi ama nyepesi kwa kupitia ulimi wako. Kwa hivyo uzito wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia Jibrili aliubeba Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha akatufikishia sisi kwa njia iliyokuwa nyepesi, kama adapter ama kama AVS. Moto unaweza kuja mkali, lakini itaukontrol ule moto, ipeleke moto munasibu katika chombo, kwa sababu hichi chombo ambacho kwamba ni cha electronic, ikiwa kitapokea moto moja kwa moja mubashara bila kupitia kifaa kama hicho, kuna hatari ya kuungua wakati wowote. Tunaona kila mmoja ananunua, akinunua friji kwanza atatafuta guard ya friji yake. Akinunua sijui mashini gani ataweka AVS, akinunua sijui nini ataweka. Zote hizi tunaziweka kwa sababu gani? Kwa sababu ule moto ukija mkubwa, kuna kitu cha kuudhibiti ule moto, kwa sababu ukienda moja kwa moja utaunguza kile chombo. Kwa hivyo na sisi ingekuwa ule wahi umekuja kwetu moja kwa moja, tungepoteza uhai sote.
Tungekuwa daka na sisi, pengine tungekuwa vipande vipande. Lakini kwa sababu tuna adapta ambayo kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, imehimili ule uzito kisha ikatufikishia kwetu sisi kwa wepesi. Kwa hivyo hakikuwa kifua cha kawaida, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wa inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ni juu yetu sisi kuikusanya hiyo Qur'ani katika moyo wako, lakini vile vile ni juu yetu sisi kukuwezesha wewe kuisoma. Baada ya hapo ukawa hutoisahau na utaitamka kwa matamshi yaliyokuwa fasihi zaidi na kwa kuisoma kwa kiraa ambayo kwamba ni sawa kabisa. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, kisha kusomea, yani kwa kupitia Sayyiduna Jibril, kisha wewe ndio soma baada ya hapo. Usiharakishe ulimi wakati yeye anakuteremshia ule wahi. Tumesema hiyo ni tafsiri ya kwanza. Ya pili, ukishasomewa ifanyie kazi, ifanyie kazi. Kwa hivyo kila mmoja kati yetu sisi atakikana anaposomewa aya akajulishwa na maana yake na hukumu yake, atakikana aifanyie kazi aya kama ile. Atakikana afanyeje? Aifanyie kazi aya kama ile katika maisha yake. Thumma inna alaina bayana, kisha Mwenyezi Mungu akatuambia, kisha ni juu yetu sisi kubainisha halali, haramu, ahkamu zilizoko katika ile Qur'ani pia bado ni juu yetu. Taban kwa kupitia yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, kama ilivyokuja katika aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Al-Qur'an Al-Karim, kisha anatuambia, anamwambia Mtume ili upate kuwabainishia watu kile walichoteremshiwa, yani maneno ya Mwenyezi Mungu. Hakuna anayeyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakuna anaweza kuweka wazi zaidi yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni jukumu amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Kwa hivyo wakati wowote ukiona aya imefasiriwa na Mtume, usiende kutafuta tafsiri nyingine, shika ile aliyofasiri mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na taban Mtume hakufasiri Qur'ani yote, yani haikutufikia sisi tafsiri ya Mwenyezi Mungu. Ukirudi katika vitabu vya hadithi kuna milango ya tafsiri, utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam amefasiri baadhi ya ayati zimenukuliwa katika vitabu vya hadithi, lakini si zote. Na hii ni kuonesha muujiza wa Qur'ani, kwa hii Qur'ani inaweza kuwa na maani nyingi na maani zake zitakuwa zinajirenew kila wakati, na inakwenda na zama, na inakwenda na kila watu, na inakwenda na kila maeneo, na itabaki hivyo mpaka mwisho wa nini? Mwisho wa dunia. Na kila siku utasikia maana mpya mpya zinavumbuliwa katika nini? Katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta aya hizi katika Suratul Qiyama, sura ambayo kwamba yenyewe yaitwa ni Qiyama na inazungumzia siku ya Kiyama. Akaziweka aya hizi katikati ya mazungumzo yanayofungamana na Suratul Qiyama. Kwa nini? Hili ni swali nalo mtu atajiuliza. Katikati ya Suratul Qiyama ikawa kutaingia ayati hizi zinazofungamana na Qur'ani, nini hikma? Maulama wametaja sababu nyingi katika hilo, na katika waliotaja sababu nyingi ni al-Imam al-Fakhr ar-Razi katika tafsiri yake Tafsirul Kabir ama Mafatihul Ghaib, katika tafsiri kubwa ambazo kwamba zimetungwa, ametaja sababu takriban 6 za kwa nini aya hizi zikaingia katikati ya mazungumzo ya Surat al-Qiyama. Kili katika sababu zilizotajwa na maulama ni kuwa katika siku ya Kiyama, katika mambo yatakayotokea mwanzo wa siku ya Kiyama ni watu kurejeshwa katika uhai, watu kufufuliwa, kutolewa katika makaburi yao. Na hapa kunazungumziwa Qur'ani ambayo kwamba ndio inayoleta hayatul qulub, uhai wa nyoyo. Kwa hivyo kama vile siku ya Kiyama inaanza kwa kuhuishwa watu Na kutolewa katika makaburi yao, na yule ambaye kwamba moyo wake umekufa akitaka kuuhuisha, anauhuisha kwa kupitia nini? Kwa kupitia Al-Qur'an Al-Karim. Nyoyo zinakufa, nyoyo zinashika kutu. Mtume anatuambia katika hadithi, innal quluba latasda kama yasda'u al-hadid, hakika nyoyo hushika kutu kama vile chuma kinavyoshika kutu. Masahaba walipomuuliza fama jalauha ya Rasulullah, ni kitu gani ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kutoa hiyo kutu katika moyo? Imekuja riwaya mbalimbali. Kwengine anasema dhikrullah, kwengine Mtume anasema qiraatul Quran, kwengine anasema istighfar. Kwa hivyo hapa pa qiraatul Quran ndio tunapopataka kusoma Qurani. Inayotoa kutu katika moyo ni kusoma Qurani kwa mazingatio, lakini inayotoa kutu katika moyo na kurudisha uhai ni kusoma Al-Quran Al-Karim. Kwa hivyo zikaja aya kama hizi ili kutuonesha kuwa mtu akitaka kuhuisha moyo wake atalifanya hilo kwa kupitia kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kupitia mpangilio ule ule ambao kwamba ameweka Mwenyezi Mungu: fahamu, hifadhi, yafanyie kazi. Fahamu, hifadhi, yafanyie kazi. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, kalla bal tuhibbuna al-ajila, hasha, bali nyinyi mnapenda al-ajila, mnaipenda dunia. Yani kinachowafanya nyinyi musiwe na mafungamano na Qur'ani, kinachowafanya nyinyi musifanyie kazi Qur'ani ni kwa sababu nyinyi tuhibuna al-ajila, mnaipenda dunia. Dunia imewashughulisha na starehe zake, mkaiweka Qur'ani kando. Kalla bal tuhibbuna al-ajila. Na ndo tabia ya mwanadamu. Mwanadamu leo ukimwambia ukimjengea Mwenyezi Mungu msikiti ama nyumba, yeye atakujengea nyumba peponi, anaona mbona mbali huko. Lakini lao angeambiwa ukijenga msikiti utajengewa nyumba Muthaiga, angejenga siku hiyo hiyo, kwa sababu anajua hapa kwa hapa Ni mtu madi mwanadamu. Na akiambiwa ukinunua credit ya shilingi 50, shirika la simu likitangaza, ukinunua credit ya shilingi 50 utapewa mara mbili yake, utapewa 100. Hata kama huna utakwenda kukopesha, kwa sababu unajua nipe nikupe, ni hapo kwa hapo. Sisi mashallah hatuchelewi katika hilo, lakini atumwambie mtu kiama, anaona mbali sana huko. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na bwana mmoja katika masahaba wa Mtume anaishi jirani na bwana mmoja katika wanafiki. Kwa bahati nzuri ama mbaya, katika ardhi ya yule mnafiki kuna mtende, isipokuwa ule mtende umemili upande wa nyumba ya yule sahaba. Kwa hivyo kuna tende huanguka huku, ingawa mtende wa jirani. Yatokea hayo, utapata mtu ampanda mwembe, ampanda sijui mpera, matunda, lakini anguka kwa jirani. Tende zikianguka watoto wala maskini, watoto hawana dhambi. Sasa yule sahaba likamtia dhiki lile, wacha nikaombe ruhusa hawa watoto wasije wakawa wala kitu bila radhi ya mwenyewe. Anamfuata yule mnafiki, anamwambia bana, hizi tende zako zingine zaanguka huku nyumbani, watoto wakala, naomba uwe radhi na hilo, kwa sababu mara nyingine pengine mtu yuko kazini, hayuko karibu, mtoto ni mtoto, atakwenda atachukua, atakula. Ile bwana akamwambia la, siko radhi. Yule sahaba akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, 1 2 3. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule bwana ambaye kwamba ni mwenye mtende, akamwambia mwachie na wewe utapata mtende peponi. Mwachie na wewe Mwenyezi Mungu atakupa mtende peponi. Yule bwana mnafiki adhihirisha imani, lakini ndani hakuna kitu. Amwambia sitaki mtende wa peponi. Mimi mtende wangu ninao hapa, ananiambia mtende wa peponi. Tende zangu zinazoanguka nataka kuletewa mwenyewe. Angalia maneno haya, mwambia nani?
Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari zinafika moja kwa moja kwa masahaba. Akatoka bwana mmoja katika masahaba anajulikana kama Abu Dahdah. Abu Dahdah aliposikia ofa kama hiyo, mtende peponi, nitapewa mitende mimi peponi. Alimfuata yule bwana akamwambia, huu mtende wako waonaje uniuzie nikuachie mimi mitende yangu 80 iliyoko katika ardhi yangu? Si mtende kwa miwili wala 10, mitende 80. Nitakuachia mimi ardhi yangu, nipe hiyo. Chukua kule kwenye mitende 80. Mnafik, hamu yake ni dunia. Bal kalla bal tuhibbuna al-ajil, wapenda ya haraka, wapenda dunia. Atashikilia mtende mmoja ache 80. Amekimbilia kwenye mitende 80. Sayyidina Abu Dahdah ashaununua ule mtende, anakuja kwa Mtume, amwambia, ya Rasulullah, ule mtende milki yangu na mimi nimemwachia yule ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallama pale pale akasema, kam min ghidqin raddah li Abi Dahdah fil janna. Ghidq ni branch ya mtende ile ambayo kwamba inabeba zile tende. Asema ziko ngapi branch hizi ambazo kwamba ni raddah, nzito, ziloshiba, zimejaa tende. Li Abi Dahdah, Mwenyezi Mungu amemwandalia Abu Dahdah fil janna, peponi. Angalia mtu akanunua mitende peponi kwa mtende wa duniani. Sisi tuko tayari kufanya hilo? Mtu ukimwambia siku hiyo anaona mbali sana, atakaya hapa hapa. Kalla bal tuhibbuna alajila, mnapenda dunia, mnapenda hichi cha haraka. Watadharuna alakhira, na mnaiacha akhira, na akhira si ya kuachwa, na akhira ni ya kushikiliwa na kupigwa makamama. Wakati umekwenda. Biidhnillah, katika darsa itakayofuatia tutakuja kuanzia hapa tulipokomea. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungamanishe na kitabu chake, atujalie ni wenye kuyapenda maneno yake na wenye kuyasoma na wenye kuyahifadhi na wenye kuyasikilia ladha pindi wanapoyasoma na wenye kuyafanyia kazi baada ya kufahamu maana yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.